Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Ndugu waandishi wa habari, tumeiteni hapa. Kikubwa ni kuhitimisha kwa kusaini mkataba. Tushafikia makubaliano ya awali na utekelezaji wa mkataba ulishaanza, lakini tukaona tusaini mkataba mbele yenu nyinyi ili tuweze kuwajulisha kwa undani mkataba kati ya Simba na Romario Tanzania tumefikia wapi. Mchakato huu tuliuanza muda kidogo. Mwaka jana utakumbuka, klabu ya Simba tulifanya wenyewe ununuzi wa jezi na kuuza wenyewe. Kulikuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ni kwamba wakati huo tunatakiwa tucheze mpira, wakati huo tunatakiwa tuuze jezi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana, tukatafuta wholesalers, tukawapa majukumu ya kuuza jezi. Tulifanikiwa kuuza jezi zote, lakini changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Sasa mwaka huu tukaanza kujifunza wenzetu vilabu vikubwa wanafanyaje. Vilabu vikubwa wanatafuta watu ambao biashara yao ni uuzaji wa jezi, alafu wao wanakuwa wanapata commission ya uuzaji wa jezi na wanapewa vifaa vya mazoezi na seti za jezi kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa hiyo tuka approach makampuni mbalimbali, yalikuwa ni matatu. Kulikuwa na kampuni moja ya Starbam. Starbam iko Singapore, walileta proposal yao. Kulikuwa na kampuni ya Umbro branch ya South Africa, walileta proposal yao, na UHL kupitia agent wao wa Dubai walileta proposal yao. Bodi ya Simba iliunda kamati ya tenda kuchambua hizo tenda tatu, na hatimaye tenda UHL Dubai ilishinda ile tenda. Lakini UHL Dubai wao wanafanya kazi hapa Tanzania na kampuni ya Romario. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo letu tusaini mkataba na UHL Dubai au tusaini mkataba na UHL Romario. Lakini katika utekelezaji tuliwauliza faida yake na hasara ni ipi. Faida yake ikaonekana kwamba okay, itaonekana tumesaini na Dubai, lakini katika utekelezaji kuna changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba kwa mfano unahitaji vifaa vitatu, unataka pia kureplace jezi tatu, kuna mchezaji mpya amekuja, kuna seti moja inahitajika, inabidi wasiliane na UHL Dubai, UHL Dubai waanze mchakato, wasiliane na agent wao Tanzania Romario, ndio uweze kupata hivyo vifaa, kitu ambacho kingechukua hata siku 3 au 4, wakati mwingine mpaka wiki kupata hizo approvals na malipo yafanyike, kwenda Dubai, Dubai ndio lipe Tanzania, Tanzania tuweze kupata mzigo. Kwa hiyo baada ya majadiliano marefu ikaonekana kwamba tunaingia mkataba na Romario ambao ni agents wa UHL Dubai kwa mkataba wa miaka miwili. Mkataba huu una faida kuliko mikataba yote ya nyuma ambayo Simba imewahi kuingia. Kwa sababu thamani ya mkataba huu kwa miaka miwili ni shilingi za Kitanzania milioni 600, kwa maana ya kwamba kila mwaka milioni 300. Hawa Romario wanatupa vifaa vyenye thamani ya shilingi milioni 200 kwa msimu mzima. Vifaa vya mazoezi, vifaa vya mipira, bibs, kila kitu complete. Tunapata vitu yote kwa timu yetu ya Simba. Kwa hiyo sasa mwaka huu hatutatoa tena pesa mfukoni kwenda kununua vifaa kwa ajili ya timu yetu. Mwaka jana ilibidi hata sisi wenyewe kwa sababu tuliagiza, ibidi kutoa pesa tena kwenda kununua kwa wholesalers vifaa, kwa sababu mzigo ulikuja tukabidhi wauzaji wa jumla. Kwa hiyo tukitaka jezi tena tunaenda kununua kwa wauzaji wa jumla. Kwa hiyo bajeti yetu ya kununua vifaa kwa mwaka ilikuwa ni zaidi ya milioni 120 kuweza kununua vifaa. Ina maana hiyo tumeisave kwa sababu tumepata vifaa vyote na zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tunavipata, kwa sababu idadi ya jezi, seti za mazoezi, mabegi ya kusafiria na viko vingi sana hapa. Nikivisoma hapa list ya vitu ni vingi sana ambavyo tunapata kwa mwaka mzima. Pamoja na hiyo tunapata shilingi milioni 100. Lakini kikubwa kuliko vyote, mwaka jana ilibidi tuingize pesa Kuweza kununua hivi vifaa. Advantage ambayo tumepata na mwaka huu kama klabu, hatukuweza kuingiza pesa. Sasa wengi wa makampuni mengine kama Umbro na Starbam walisema ili tuingie mkataba watupe vifaa, kwanza tuingize pesa ambazo kama dola 150,000 kununua zile replica ndio watupe vifaa. Sasa ukishanunua manake mzigo wa kuuza unakuwa wa kwako. Sasa kuangalia experience yetu ya mwaka jana ya uuzaji wa vifaa na changamoto, tukaona hili sio eneo sahihi. Kwa sababu tulipo sisi hatuna headache, tunapata vifaa, tunapata na pesa, headache yote anayo kampuni ambayo tumeingia nayo mkataba. Kwa hiyo ni mkataba ambao kwa kweli umetupunguzia sana matatizo na ni mkataba mzuri. Baada ya miaka miwili tutaweza kuboresha. Rai yetu kubwa ni kuwasihi wanasimba wote nchi nzima wanunue jezi halisi za Simba kwenye maeneo ambayo atayataja hapa mhusika mkuu wa kampuni ya Romario, kwamba jezi zetu kuanzia kesho tarehe 1 saa 1 asubuhi mauzo yanaanza sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Anayo list ambayo atawaambia. Hii imefanyika mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ikifika siku ya Simba Day kila mwana Simba kadri atakavyoweza awe amevaa jezi mpya ya Simba. Kwa hiyo tunawasihi, kuna jezi za aina tatu. Kuna jezi nyekundu ambayo ndio nyingi zaidi kwa sababu ndio jezi pendwa, ndio rangi kubwa ya Simba. Kuna jezi nyeupe ambayo mara nyingi tunaitumia kwenye mechi za ugenini, lakini kukidhi mahitaji ya CAF kuna jezi ya grey. Hizi tumetengeneza chache kwa wale ambao watapenda wanaweza kununua. Lakini kwa siku ya tarehe 6 tunaomba kila mtu apige uzi mwekundu mpya ambao tutaulaunch saa 6 usiku wa leo. Saa 6 usiku wa leo kwenye mitandao wa Simba, kwenye platform za Simba, uzi mpya zote aina tatu zitaonekana zikiwa zimevaliwa na wachezaji wetu ambao watapia pale kuonyesha kama models wa jezi zetu za Simba ambazo tumezitengeneza kwa mwaka huu.
Tatu tunafanya hivi. Na ndio klabu ya kwanza imepata faida kutokana na mauzo ya jezi ya kwanza. Baadaye mseme tumeiga. Tanzania ya kwanza. Nani anabisha? Kuna mtu anaweza kabisha? Weka maneno. Hii ndio Simba. Moja tu. Picha zitoke vizuri. Mbona mimi nipigi picha? Shapigwa muda.
Kwa hiyo jamani, tumemaliza eh? Asanteni.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.